Bwana, stori za Young Africans kufungiwa ziliwachanganya kidogo watu na ziliwavuruga kidogo watu, lakini taarifa tulikupatia ya kwamba Young Africans ni kweli amefungiwa madirisha matatu, lakini sio kufungiwa huku kama kukumbushwa, kwa sababu akiweka mzigo unaotakiwa juu ya kile ambacho kinaendelea, basi anakwenda kufunguliwa, anaendelea na taratibu zake. Kwa hiyo sio issue kubwa, lakini issue kubwa ni kwamba hii ina athari gani kwenye timu kubwa kama Young Africans na nini hasa kifanyike kwenye klabu hii, kwa sababu inaharibu pia taswira ya klabu husika na mwisho wa siku pia natengeneza maswali kwa wachezaji. Je, pale Young Africans ni sehemu sahihi kwenda na vitu kama hivyo, lakini kufungiwa sio story. Kwa hiyo tuache kutengeneza taharuki kubwa. Niko naye hapa Godfrey Mnanjize, chambuzi la system, atakwenda pia kutuambia athari kubwa ambazo anaziona moja kwa moja kwenye klabu kubwa kama Young Africans. Uko vizuri kaka?
Niko vyema ya kabisa, silalamiki.
Uzima upo na hulalamiki? Tuko Mwanza huku mambo yanaendelea kuwa vizuri kweli kweli.
The Rock City, jiji la miamba, burudani Sato, yeah, kabisa.
Yes. Kabisa. Bwana Sato Sangala wanalika kweli kweli. Young Africans na kufungiwa usajili, japokuwa sio issue kubwa kwa sababu ni issue ya kuclear na mambo mengine yanaweza kuendelea, lakini taswira ya klabu hapa inachafuka ama kuharibika kiasi gani, na nini hasa kifanyike ili kuondoa haya mambo ambayo yanaendelea kwa namna moja ama nyingine. Si mbaya wala si kwa ubaya, Yanga ni timu kubwa pia.
Yeah. Tuanzie hapo Cisco, kwenye taswira ya klabu inaathirika kwa kiwango gani kwa hizi taarifa ama hizi information ambazo zinatoka za kufungiwa fungiwa kwa Dar es Salaam Young Africans, hasa ikifika kipindi hiki cha usajili.
Yes. Yes. Young Africans. Yeah.
Kulipa ama kuclear hii scenario sio jambo kubwa sana, si ndio? Lakini issue yangu ipo kwenye changamoto ambayo ipo sasa. Klabu ya Young Africans inaonekana zaidi na zaidi kwenye hizi taarifa za kufungiwa.
Yeah.
Kwa nini Young Africans? Ndio swali linaanza kuja hapa. Yaani ni kwa nini klabu ya Dar es Salaam Young Africans ndio inaonekana onekana kwenye hizi taarifa za kufanyaje, za kufungiwa, si ndio?
Young Africans. Za kufungiwa.
Inaonekana kuna shida kubwa sana kwenye uongozi. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani ndani ya miezi hizi miwili.
Miwili.
Unajua mwezi wa 7 ilitoka taarifa ya Young Africans imefunguliwa, mwezi uliopita imefunguliwa swala la nini, la usajili na FIFA, ilitoka barua. Mwezi wa 8 inatoka barua Young Africans imefanyaje?
Imefungiwa.
Imefungiwa, si ndio? Kuna shida mahali ndani ya klabu ya Young Africans, hasa kwenye uongozi. Ni kukumbusha Cisco, kwenye mkutano mmoja wa FIFA, Engineer Hersi Said alikuwa anatoa presentation yake. Alizungumzia kuhusiana na changamoto ambazo zinavikumba vilabu vingi vya barani Afrika. Tukumbuke yeye ni mwenyekiti wa ACA wa vilabu Afrika, Umoja wa Vilabu Afrika, si ndio?
Afrika.
Lakini ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya FIFA, si ndio? Sasa kwenye presentation yake alizungumzia moja ya changamoto ambazo zinavikumba vilabu vya barani Afrika ni good governance, utawala bora.
Bora.
Sasa mimi imenifikirisha sana huyu huyu kiongozi ambaye anahubiri kwenye majukwaa makubwa ya FIFA kuhusiana na changamoto ambazo zinavikumba vilabu vya barani Afrika kuhusiana na good governance ama kuhusiana na utawala bora. Alafu huyu huyu kwenye klabu ambayo anaiongoza kuna shida kwenye issue ya leadership, governance na management.
Yeah.
Kuna shida. Nikukumbushe Cisco, ndani ya misimu minne ambayo Engineer Hersi Said ameiongoza klabu ya Young Africans, kumetokea Young Africans imefungiwa zaidi ya mara 5.
Yeah.
Kama issue kufungiwa mara moja, tunaweza tukasema sio issue. Lakini umefungiwa mara ya kwanza, umefungiwa mara ya pili, umefungiwa mara ya tatu, umefungiwa mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Wewe kiongozi ambaye unaisimamia taasisi kubwa kama Dar es Salaam Young Africans, alafu then bado unaendelea kuacha hicho kitu kinajirudia rudia.
Yes.
Kiukweli hakileti taswira nzuri kuanzia kwa taasisi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini hata kwenye uongozi wake yeye mwenyewe, kwa sababu kunaonekana kuna shida mahali ya kiuongozi, si ndio?
Yeah.
Unakumbuka issue ya Yusuf Ali Kagoma msimu juzi, wakati Simba anamsajili Kagoma.
Yes.
Dar es Salaam Young Africans alishaingia mkataba na Yusuf Ali Kagoma, lakini alishindwa kumuingiza kwenye mfumo ni kwa sababu Yanga ilikuwa imefungiwa. Simba akasoma hiyo loophole kwamba huyu mtu hawezi kumuingiza kwenye mfumo wa TFF na mchezaji hawezi kusajiliwa kama hajaingizwa kwenye mfumo wa TFF. Simba wakaenda wakapindua meza, wakafanyaje? Wakamsajili, si ndio?
Okay.
Kama Simba walimsajili Yusuf Kagoma kwenye kipindi cha usajili ambapo Simba Yanga waishampa mkataba Yusuf Ali Kagoma. Unakumbuka ile saga kina Ali Kamwe wanazunguka na ile mikataba na mwanasheria Patrick, si ndio?
Yeah.
Akizungumza akiita press kuhusiana na mkataba wa Yusuf Ali Kagoma, iliishia wapi? Manake kuna shida mahali ya kiuongozi. Hata hizi sajili ambazo pengine ambazo Young Africans wenyewe wanaziita what players hazijasajiliwa TFF. Kama hazijasajiliwa TFF manake haina kitu. Je, kama Simba wakienda kufanya kile ambacho walikifanya kwa Yusuf Ali Kagoma,
Unafikiri ni rahisi kiasi hicho Godfrey Mlanjize?
kwani ilikuwa rahisi kiasi gani kwa Yusuf Ali Kagoma?
Na mimi ndo nakuuliza kwa sasa, unafikiri ni rahisi kiasi hicho?
Unakumbuka saga la Bernard Morrison? Ilikuwa rahisi kiasi gani Bernard Morrison kusajili Simba wakati alikuwa na mkataba na Dar es Salaam Young Africans? Na ni Engineer Hersi Said huyu huyu akiwa kwenye kamati ya mashindano ya Dar es Salaam Young Africans.
Kwa hiyo kwa maana hiyo huenda kina Shalulile bado hawajasajili mikataba ya Young Africans kwa mujibu wa maelezo yako Godfrey Mlanjize, na wametambulisha wachezaji Young Africans, sababu Kagoma hakutambulishwa Young Africans.
Usajili haujafungwa. Kutambulishwa mchezaji haimaanishi kwamba umemsajili.
Kwamba mmemsajili na kufanya mazoezi.
Lameck Lawi,
Mchezaji anaingiaje kwenye timu, kuingia kwenye program za timu na mshamtambulisha ikiwa hajasaini mkataba? Hii Yanga itaonekana kweli imekaa, yani hii ni, hebu jaribu kunieleweza.
kaka, vilabu vya Simba na Yanga viogope sana. Nikukumbushe kuna saga lilikuwa la Victor Costa. Sawa sawa, Haruna Moshi Bobani amecheza pale Kaunda mazoezi, ametoka na jezi ya Yanga, ameenda kusaini Simba.
Mimi hoja yangu ni kwamba
Lameck Lawi, nikukumbushe kidogo tu.
Mlanjize ndio
Lameck Lawi, achana na hizo za zamani. Lameck Lawi ametambulishwa na Simba kwamba ni mchezaji wao Simba. Kwani alicheza Simba?
hakucheza. Hoja yangu ni kwamba wachezaji ambao unawazungumzia ni wa kimataifa, na Yanga wachezaji hawa wote wamevunja mikataba. Hakuna mchezaji ambaye alikuja kama mchezaji huru. Wameacha timu zao, timu zao ziwaruhusu waje wacheze Young Africans. Unanipata uzuri?
Yes.
Wametambulishwa na club. Yaani mchezaji anamilikiwa labda na Ahli, akatambulishwa na Yanga. Unaelewa vizuri? Alafu anafanya mazoezi Yanga. Yanga wametambulisha mchezaji wao wa kimataifa. Hii ni kubwa sana, ni damage kubwa sana.
Cisco,
Ndio maana nasema ni kweli unafikiri kwamba Yanga hawajawasajili hawa akina Freddy, akina Shalulile, kwa sababu mi naona imekuwa hatari zaidi kama hawajafanya hivyo.
Cisco, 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 kusajili mchezaji, yani kumsainisha mkataba wewe mchezaji ni jambo moja. Sawa sawa. Yani hizo ni mikataba kati ya klabu na mchezaji.
Na mchezaji
Lakini ikizungumzia registration, usajili kwenye mamlaka ya TFF ili mchezaji huyu awe eligible kuanza kuitumikia ligi kama mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ni jambo lingine tofauti.
kabisa.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mfano leo hii Young Africans wamevunja mkataba let's say na Golden Arrows kumsajili beki, si ndio?
Yeah.
Either wamevunja mkataba au hawajavunja. Wale Golden Arrows hawahusiki na chochote kitakachotokea baada ya hii sajili ilivyotokea.
Lakini hapo anakuwa ameshasajiliwa.
Ameshasaini mkataba na Yanga, hajasajiliwa ila amesaini mkataba.
Ameshasajiliwa. Hajasajiliwa kivipi? Yaani mimi nataka kujua usajili gani unaozungumzia. Kwa sababu kama umesema Golden Arrows wakichukua pesa, maanake usachukua hela, mchezaji amesaini na wao wameruhusu, maanake usajili umekamilika.
Kuna kusajiliwa, twende sawa. Sisi kunywa maji, sisi kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji.
Sasa kuingia kwenye mifumo ni jambo lingine. Niweke wazi nielewe. Yaani lengo nataka unieleweshe nielewe.
Kuna kusaini mkataba, yani tumeingia makubaliano na mchezaji A kwa kumnunua kwenye klabu B kama Dar es Salaam Young Africa kuwa mchezaji wetu. Huyo ni mchezaji wao.
Maanake hapo wameshamsajili kama mchezaji wao.
Hapo wamemsainisha mkataba ili wamsajili.
Ndio.
Kuna neno kinaitwa registration, yani usajili. Usajili unafanyika TFF.
Okay.
Sawa sawa.
Yes.
Ulisikia kuna siku TFF walitoa majina bodi ya ligi kwamba ni klabu moja tu ndo ambayo imefanikiwa kusajili wachezaji wake kuitumikia Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2026 2020 ngapi? 27.
27.
Kwa hiyo kilichofanyika sasa hivi vilabu vyote vimewasainisha mikataba wachezaji wao. Usajili unafanyika ndani ya TFF.
Sawa. Bwana, mimi naomba tuishie hapo maana ibada nzito kweli kweli. Au unasemaje Mnajizi? Tuweke nukta hapa.
Nikamilishe, nihitimishe kitu kidogo.
Naam.
Kwa hiyo kuna shida, nimezungumzia shida ambayo ipo ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na kiukweli haileti picha ama haileti taswira nzuri kwa Dar es Salaam Young Africans kama taasisi kama ulivyosema, lakini pia haileti picha nzuri kwa mhusika ambaye anaiongoza Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Engineer Hersi Said.
Yes. Young Africans kama klabu na kama taasisi, ndio. Young Africans
Kwa nini? Kwa sababu ya hizi rudia rudia za kufungiwa mara kwa mara kwa Dar es Salaam Young Africans kwenye kipindi cha usajili.
kwa mara. Sawa, mimi naitwa Cisco. Endelea pia kuwa nasi. Godfrey Brajiz amezungumza mengi na mazuri. Isitoshe kusema tu, na wewe una nafasi ya kudrop comment yako ukatueleza hiki ambacho tunakizungumza hapa. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.